Tazama huku na kule, namwona mwana anavyopotea, eti ala ujana champa bure, chatisha kinyago kikikaribia. Alelelelele, alelelele, alelelele, alelelele. Ujana ni maji ya moto. Ujana, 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 ujana ni maji ya moto. Yachemkayo sufuriani.
Allah.
Yajiweka matatani, kuishi bila amani, kutwa huu midomoni. Maisha, hey, maisha, kuendekeza ujana.
Shikamoo mama.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Aya, za jua kali uko nje.
Safi.
Haya. Hebu subiri kidogo nikuulize. Yule shoga yako Siti leo kaja skuli?
Ndio amekuja.
Una uhakika?
Ndio amekuja mama, kwani kafanya nini?
Pesa za bodaboda za kwenda na kurudi skuli anapewa na nani?
Mimi sijui, namuona tu anakuwa anakuja kuchukuliwa na Ali.
Sasa ninakueleza. Sitaki kukuona naye. Maana tabia zake si nzuri. Umenisikia?
Lakini mama, yeye ni mwanafunzi mwenzangu. Alafu nasoma naye darasa moja, nawezaje kumtenga?
Nakwambia tena, nataka hata uwe unalala naye kitanda kimoja humu ndani. Sitaki kukuona naye. Umenisikia?
Sawa mama, nimekuelewa.
Umenifahamu vizuri, nasikia na unanijua. Sasa fanya unavyotaka wewe, jigeuze bata. Mimi uniweke nyuma, wewe uwe mbele. Utakiona kilichotoa kanga manyoya. Watoto wa siku hizi hawasikii hata kidogo, anataka vile anavyotaka yashindane nao yeye.
Vipi tena? Kwema utokako?
Kiukweli simuelewi. Hayuko kama zamani. Karimu wa sasa muda wote anasema yupo busy. Bosi amempa kazi nyingi.
Shoga we, usikate tamaa. Inawezekana ikawa kweli. Maana siku hizi yuko karibu sana na bosi wake.
Hiyo sio sababu ya kudharau mpaka simu zangu. Muda mwingine anakuwa yuko peke yake. Na kuna muda pia anatoka kazini. Lakini yeye kama anafanya kazi masaa 24. Kiukweli simuelewi.
Mshaka na kuliongelea hili?
Hapana.
Sasa vipi kuhusu ndoa? Maana ulinialika harusi. Na Salo kanishonesha. Kumbe hata kuposwa bado hujaposwa. Bibi wewe, una mambo wewe.
Sasa hicho ndio kinachonifanya niumize kichwa.
Bibi wewe, usipochangamka mjini hapa, chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Sasa nisaidie kuongea naye.
Nitaanzaje kumshawishi? Maana sijui hata alipoanzia. Na huyo bwana mwenyewe hajawahi hata kukutambulisha kwao.
Jaribu, atakuelewa.
Sawa, nitaongea naye, maana ningekuamini angeisoma namba. Vipi kuhusu ile kazi niliyokupa?
Nitaimaliza baadaye.
Kuwa makini.
Yaani siku zote endayo kwa Mungu lazima tupigishane kelele na mtoto huyu chuoni. Karudi zamani anacheza tu konja, una bora ucheza kuliko kusoma. Fanya utoke huko ndani.
Sawa bibi, nakuja.
Kisauti tu kama ndege. Mbona hutoki, unachelewa? Mbona hutoki?
Nakuja. He bibi wewe hujaniwekea pesa ya skuli ndani.
Mimi nimekaa hapa makusudi na kusubiri wewe tu nikupe hizo pesa.
Niani?
Ha. Hailo shungu umelivaa vipi? Nje ndani. Na mtoto utakuwa lini hasa? Fanya haraka wenzio wanakusubiri huko nje. Jihimu usichelewe tena.
La mpenzi.
Siku zote sijawahi kuona upweke kama nilivyokuwa nao sasa hivi. Tangu uingie kwenye maisha yangu umekuwa ni tiba mwenye kuutibu moyo wangu.
Sasa kama unajua hayo, kwa nini hutaki kumwacha mkeo?
Fimbo unaonipigia ni kali sana. Ni sana kumpiga nyoka kwenye kichwa chake. Usiniadhibu kwa pigo hilo. Nadhani baadaye nataka tuonane.
Sawa. Ila naomba usisahau nilichokwambia.
Usijali kipenzi changu.
Maovu ukiyaficha hufichi kwa Maulana. Wafitini ndoa, wafitini kazi, ni maisha ye, ni maisha yake.
Kama ulikuwa una mpango na mimi, bora ungeniambia mapema tu Deo, kuliko kunipotezea muda wangu.
Sasa na wewe unashindwa kujiongeza? Unawezaje kubeba ujauzito bila hata kunishauri? Na ulishawahi kulisikia kwamba mimi nahitaji mtoto?
Sawa, lakini mimi sijakwambia kama unioe. Mimi nilikuwa nataka tu nizae na wewe.
Hivyo ndo sitaki. Mwanangu sihitaji aitwe mtoto haramu. Na nikiwa na shida ya mtoto nitaoa. Lakini sasa hivi ni mwendo wa kula bata tu.
Sio vizuri unavyonifanyia. Haya, nipe hiyo pesa nikaitoe.
Sasa hayo ndiyo maneno. Na ufanye kweli, hizi ni pesa.
Yelele, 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 ye. Ujana ni maji ya moto. Ujana, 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 ujana ni maji ya moto. Yachemkayo sufuriani.
Oya,
Yelele, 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 yelele.
niambie.
Ndugu yangu, naona umekwanguliwa akiba yote pale. Sijui hata kama ya chakula umebakishiwa.
Fanya mambo yako. Acha kunifuatilia.
Misimbazi ilikuwa ni mingi sana pale ulipokuwa ukihesabu. Nimeona. Vipi mzee? Ushaota machipu?
Bobu, Rasta, na kuheshimu sana. Lakini huko nakoelekea tutakuja kuonana wabaya.
Oya, acheni basi wanangu. Kila mmoja na maisha yake.
Wewe ndugu yetu anapotea. Hata Honda yake anashindwa kuifanyia service.
Pesa zote anaenda kuzionga kwa mademu. Alafu unamtetea.
Sasa wewe kinachokuuma kitu gani? Hujawahi kuchangia hata shilingi 10 katika kununua ile Honda yangu. Mwamba, fanya mambo yako. Na kama hauna la kuongea, ni bora uondoke tu. Usinipande kichwani.
Niondoke.
Ah, oya. Mwanangu, acheni hizo habari basi, tupo kazini hapa mjue.
Mwambie huyu mwanao. Naona anajisahau. Kuna siku nitakuja kumpa kitufali. Mimi sipendi habari za kike bana.
Kitufali? Mbona kitufali?
Unajua mnanishangaza hivyo mlivyozungumza. Mnanipa tafsiri ya kwamba hawa ni kondoo waliojivisha ngozi ya mbwa mwitu.
Nendeni kwa chafu wakubwa. Nyinyi ndio mnaongoza kijiweni kwa kuharibu watoto wa watu mitaani humu. We punda we na punda we. Mbuzi nye babu. Hawa si watu. Mimi nakuangalia tu ukiwatetea.
Oya, sikiliza kwanza, mimi sikuogopi.
Mimi una cha kunitisha babu mshamba we.
Oya. Wewe.
Ayo ni maisha, maisha, maisha yake maisha. Maisha, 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 maisha.
Sasa kama unayajua yote hayo, kwani unashindwa kunioa mimi nikawa mke wa pili?
Uone mchezo unaishaje. Usiwe mjinga na wewe. Wala siamini. Ng'ombe kweli hazeeki maini.
Tabia mbaya hiyo. Tangu lini ukawa bize na mambo yako? Hebu nipishe mimi.
Bibi we. Ho, Posmo. Kama huna la kuongea, wacha mimi niingie ndani nikajiandae niondoke.
Kwani nimelala hapa?
Kipenzi, itakuwa vizuri kwanza nikikusindikiza kwenda kuoga.
Kweli natazama huku na kule, namona mwana anavyopotea, eti ala ujana champapure chatisha kinyago kikikaribia. Alelelelele, alelelele, alelelele, alelelele. Wavaa ngozi ya kondoo, angali wewe ni chui, angali wewe ni chui. Wayajua tu ya leo, ya kesho hauyajui, ya kesho hauyajui. Ayo ni maisha, maisha, maisha yake maisha. Maisha, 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 maisha. Maovu ukiyaficha, ufichi kwa Maulana. Maisha, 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 maisha. Wafitini ndoa, wafitini kazi. Maisha, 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 maisha. Ni maisha, ni maisha yake. Maisha, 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 maisha. Nyumba ina raha yake ikiwa na mwenza wake, raha tele mwake mwake, marashi yasigeleke, ila kingia kidudu fitina pekalika. Hakuna amani, hakuna salama, pata chimbika leo.